Likishamaliza kumbaka huyo mwanamke linamtia kisu. Kama sio kisu lazima limjeruhi kwenye shingo. Sababu nimejaribu kutembelea wananchi wangu kama watatu wanne hivi, wengine wamejeruhiwa kwenye shingo huku. Nafikiri katika zile harakati za kutoka ubakaji. Na nilivyohoji wale wananchi wangu wameniambia ni hivyo hivyo. Wameingiliwa bila ridhaa yao. Na bahati mbaya zaidi lina kisu. Likishamaliza haja zake linamchoma kisu, linamwachia alama kama damu, sijui ni agano, mimi sielewi.
Huyu mtu anajipaka mafuta mwili mzima, alafu anafunga maksi usoni, kazi yake ni kuwatafuta wanawake. Alafu nyumba ya pili alienda kwa Mama Joni, aliacha nyundo na wembe, na kazi yake huyu baba ni kutafuta wanawake tu na watoto wa kike. Kwa sababu anapoingia anaingia na mafuta. Nyumba ya kwanza aliingia kwa binti mmoja, akachukua mafuta akaanza kujichua, akamwambia yule binti toka nje, yule binti akawa amepiga kelele. Huyo binti alichukua hatua kufika ofisini kwa mwenyekiti na kutoa maelezo, na alinikuta mimi nikachukua maelezo nikaandika. Alinieleza kwamba kuna mtu amepita dirishani, na alipofika dirishani aliingia chumbani akamwambia toka. Alivyokataa kutoka akawa yuko sebuleni anajichua. Ni yule binti akakimbia akafungua mlango akakimbia kwa mamake mzazi kumuita.
Sasa hivi wanawake tunalala kama jeshi ndani, hakuna kulala. Tunalala na silaha zote, sio kulala na masabufa.
Kuna tukio ambalo limetokea sio tukio la kustaajabisha, kwa sababu inaelezwa kuna mtu usiku huwa anavua nguo na kuvaa maski na kwenda kuvamia kwenye nyumba za watu, na kuna matukio kadhaa yameripotiwa, lakini mtu huyo mpaka sasa hivi hajafahamika anatokea wapi. Hatua hiyo imepelekea kufanyika kwa kikao kwenye eneo hili kama unavyoona, ili kuweza kubaini hasa ni mtu wa namna gani ambaye anavamia na kuweza kubaka watu kwenye eneo hili. Diwani, habari ya leo?
Salama.
Tuanze kwa jina lako alafu mtuambie mmekaa kwa sababu gani, kwa sababu inadaiwa Teleza ameleta shida huko.
Kwa majina naitwa Francis Mbise, Mheshimiwa Diwani kata ya Muriet. Kikao tulichokaa leo hapa ni kwa ajili ya kukaa na wananchi wenzangu kuhakikisha kwamba tunaweka ulinzi shirikishi. Na kikao hichi tumeweza kumshirikisha OCD wetu Muriet, amefika naye hapa, lakini pia tuko na askari kata na viongozi wa mitaa, mabalozi na mwenyekiti wa mtaa na mtendaji kata. Lengo la kikao hichi ni kwa sababu imekuwa na kutakuwa na hali ambayo si nzuri sana, watu wanaingiliwa muda usiku, na mtu huyu ina kauli tata kwa sababu haeleweki kama ni ana mazingira ya kichawi au nini, hatujaweza kujua. Na tumekaa hapa kwa leo lengo la kuweka utaratibu namna ya kuweka ulinzi shirikishi na baadaye tuweze kujua huyu mtu anatokea maeneo haya au anatoka mbali. Lakini ni kweli kwamba changamoto kama wanavyosema wananchi imekuwa ikitokea mara kwa mara, tunakaa tunaweka ulinzi shirikishi, lakini huyu mtu ni hatari, sababu unakuta anaweza akatoka mtaa wa pili akakimbia mtaa wa kwanza akaenda mtaa wa pili, kwa sijui anatumia nini. Kwa hiyo
Mpaka sasa hivi ni matukio mangapi yameripotiwa ya watu kuingiliwa kwenye nyumba zao?
mimi nilipata tukio la kwanza na la pili leo tangu tukaanza kupata mimi kama mimi. Lakini ilikuwa imeanzia mtaa wa Msasani, lakini mwisho baadaye tukafanya ulinzi shirikishi kishana na uongozi wa mtaa tukamaliza vizuri kakaa sawa.
Mtu huyu anapoingia ndani, kikubwa anachokifanya ni nini? Naelezwa kwamba anabaka wakina mama na nini na nini.
Kwa hili la leo hakuweza kufanikiwa kubaka, na inavyosemekana kwa wananchi wanadai kwamba yeye anapita dirishani. Anatumia mbinu kama alivyosema shehe moja hapa kwamba anakata dirisha ya pale panakochemelewa kwenye grili, alafu baadaye anaikunja nondo anapita pale. Lakini ukiangalia sehemu anaipita ni sehemu padogo sana, huwezi kuamini kwamba ni mtu mkubwa ambaye mwenye mwili kama wa kwangu anaweza kupita, lakini ndivyo inavyoonekana, ni mtu tu ana mwili wake anavyoonekana.
Anafanya nini mara baada ya kuingia ndani? Na
Akiingia ndani na ndio hivyo sasa, anaanza kutaka kufanya hali yake hiyo anayetaka kufanya ya, labda ubakaji au ya ushirikina, ndipo anapoonekana kwamba akionekana anakimbia. Kwa hiyo mimi sijamuona mama aliyebakwa wala mtoto aliyebakwa, bali ameonyesha mazingira hayo kama sijui ni anataka kubaka au anafanya nini, lakini kwa hali tunahisi ni sehemu ya ubakaji, anataka kubaka, lakini sana sana wakina mama na watoto wenye miaka 14.
Wanamuita Teleza kwa sababu huyu mtu anadai kwamba anatembea na mafuta, anajipaka mwili nzima. Kwa hiyo inavyotokea amekamatwa, ukimkamata anakimbia. Ndio maana wananchi wameamua kusema Teleza kwa sababu ukimkamata huwezi kumkamata. Endapo labda amekutana na mtu kataka kumkamata hivi, anakimbia na huwezi kumkamata. Rai yako kwa wananchi? Rai yangu kwa wananchi tumeitisha kikao hichi kwamba niwaombe wananchi wenzangu wawe walinzi, kwa sababu ulinzi naanza mimi na yeye. Kwa maana hiyo, kama mimi mwenyewe sitajilinda, hata na mwingine hawezi kunilinda. Kwa hiyo tukisema ulinzi mimi na yeye, basi tutaweza kudhibiti swala hili, na ningeomba wananchi washiriki kujitoa katika ulinzi shirikishi kwenye maeneo yetu, ili tuhakikishe kwamba tumedhibiti hii changamoto inayojitokeza. Na si kwa Teleza tu, hata vibaka wa kila namna tutadhibiti tukiweka ulinzi shirikishi.